Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Mshukuruni Bwana wa mabwana, fadhili zake ni za milele. Peke yake afanya maajabu, hakuna wa kulinganishwa naye. Hakuna lugha wala mfano wa kulinganishwa na Bwana. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Ndiye aliyeumba viumbe, ndege, wanyama na wanadamu. Jua na litawale mchana, mwezi, nyota vitawale usiku. Vitambaavyo na virukavyo vyatangaza ukuu wake. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitamka vyote vikawa, mbingu na nchi na vilivyomo. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta. Alitandaza anga na nyota zake mbinguni vyameremeta.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa Star Religion, kumekuwa kwa uzuri kabisa. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, leo tumekuja hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nyakato. Leo kuna huduma kama unavyotazama sasa hivi watu ndivyo wanazidi kuingia katika kambi hili. Ni hitimisho la kambi ama sikukuu ya vibanda Kama unavyotazama ndivyo wanaingia ili kuhakikisha ile huduma wanaenda kuimaliza kwa uzuri kabisa. Jina langu naitwa Yohana Benjamin, mwenyeji wenu kwa siku ya leo, nyuma ya kamera Bwana Mbogo. Lakini pia katika uimbaji na kipaji leo tutabarikiwa na nyimbo za kutoka hapa katika kambi la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nyakato. Bila kusahau program, wana program pia waimbaji, kuna kwaya ngeni ya Nyahanga, wao watahakikisha ile ibada inakuwa kwa uzuri kabisa. Nikushukuru wewe ambao unakuwa pamoja nasi. Maoni yako ni muhimu sana kututumia sisi katika kipindi hiki, kwani ndio maboresho. Barikiwa sana. Nikushukuru Mchungaji Mlozi kuhakikisha hii huduma inaenda kwa uzuri, Pastor Ongani, Pastor Gideon, mnahakikisha sana hii huduma inaenda kwa uzuri kabisa. Shukrani kwenu, mwe pamoja nasi. Sasa twende katika ibada, huduma kuu, baadaye tutaenda katika uimbaji na kipaji. Naitwa Yohana Benjamin, baki nasi.
Mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Nyakato. Nyakato hapa tupo kwa uzuri kabisa tukihakikisha ile huduma ya makambi inakwisha kwa uzuri kabisa. Na hapa ni kipengele kinachofuata sasa, kipengele cha huduma kuu, lakini bila kusahau tupo na waimbaji wa Nyahanga wanajiita Wananaki, wapo kwa uzuri kabisa, wanakuja katika huduma kuu na wimbo unaosema Kwenye Msalaba. Na bila kusahau mnenaji mkuu kwa siku ya leo ni Mchungaji Peter John, tulikuwa naye kule mtaa wa Mbatini, lakini leo tuko naye hapa na somo lake linaenda kujulikana kwa jina la hii ni kazi kubwa ninayoifanya, siwezi kushuka. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Naitwa Yohana Benjamin, nyuma ya kamera Bwana Mbogo, bila kusahau dada Mary. Kumbuka kutufuatia katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa utakuta kwa uzuri. Naitwa Yohana Benjamin, baki na sisi.
Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Moyo wangu walemewa, mzigo wangu ni mzito, dhambi zangu ni nyingi sana, kama mchanga wa bahari. Naja kwako unirehemu, neema yako yanitosha. Bwana nipokee. Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Muda mwingi nilitanga mbali na wema wako Mwokozi, nikidanganywa nazo raha za ulimwengu zipitazo, ila sasa narudi kwako, miguuni pako na anguka, Bwana samehe. Kwenye Naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Viungo vyangu pokea, natamani nikutumikie, rekebisha maisha yangu, usikumbuke ya zamani, unifanye kiumbe kipya, imani yangu yote kwako, naja nilivyo. Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Kwenye msalaba wako Bwana, mapungufu yangu naleta, sina mwingine wa kunitakasa, kimbilio langu ni wewe tu. Kimbilio langu ni wewe tu.
Na tamani tujifunze kitu kifupi. Na siku moja, jamani, pastor ameshanitambulisha vya kutosha. Sina haja ya mimi kurudia utambulisho, si ndio? Ameshasema nina watoto wawili na yote aliyosema sawa. Ila tu bahati mbaya hayuko hapa. Basi, lakini yote aliyosema ni sawa. Siku moja nilikwenda hospitalini, kwenye hospitali kwa sababu nilikuwa na mshiriki anaumwa sana. Na alikuwa ananiambia, "Pastor, tafadhali uje unione. Pastor, tafadhali uje unione." Nikaenda, nikamuona, nikazungumza naye. Alikuwa katika hali ambayo sio nzuri. Basi kwenye kuomba nilitangaza, tulikuwa kwenye hodi, nikasema, jamani tunaomba. Kuna mgonjwa alikuwa hawezi kuongea, hajiwezi kabisa, amelala kwenye kitanda. Na nikaomba. Na wanafamilia wa yule mgonjwa walikuwa wamekaa naye muda mrefu sana, haongei ila anafumbua macho. Baada ya kumaliza kuomba kwa mara ya kwanza, sikumuombea yule mgonjwa, hata sikusema Mungu msaidia, ila mimi niliomba kwa ujumla na kumwombea yule ambaye ni mshiriki wangu. Lakini kwa mara ya kwanza mgonjwa akaita, akaniita kwa sauti sana nikiwa wodini, na kwa sababu alikuwa hajui jina akaniita, we kaka mweupe. Unajua kilichonifanya nigeuke sio mgonjwa, ila nilisikia ndugu zako wamesema haleluya. Nikageuka nikashangaa. Yule mgonjwa akanifanyia na mkono, na halikuwa hajawahi kunyanyua mkono. Sasa nilipofika pale nilivutiwa na ile haleluya. Unajua ukitoka kuomba ukasema katika jina la Yesu amina, watu wakasema haleluya, lazima inakusurprise kwamba kuna kitu fulani. Nikaenda kufika yule mgonjwa, kwa sababu alikuwa amelala, alikuwa anatoka na machozi yanaanguka chini. Akaniuliza, sikiliza, wakati ananiuliza hili swali niliona wanandugu wanaamka, wanakumbatiana, wanagonga, yani wanafuraha mpaka unashangaa. Huyu mgonjwa aliniuliza, umefuata nini hapa?
Sasa nikawa nashangaa hawa ndugu wanafurahi na nini? Kumbe ndugu anafurahi mgonjwa leo anaongea. Maana mgonjwa alikuwa afanye nini? Wakati huo mimi sielewi. Na yule mgonjwa akaniuliza swali la pili. Nimesikia umeomba. Na ulikuwa unaombea nini? Wakati najiuliza nimueleze kwamba nimemtembelea mgonjwa wangu, akaniambia ulikuwa unaomba tupone. Nikamwangalia yule mgonjwa nikamjibu hapana. Yule mgonjwa akashtuka, alikuwa atembei, aongei. Sasa akashtuka, akaamka, akaweka mto vizuri, akakaa vizuri. Wale ndugu sitaki kukwambia jinsi walivyokuwa na amina. Hakuna ombi lililofanyika. Yule mgonjwa alivyokaa vizuri akaniambia, sasa umekuja kufanya nini? Kama hujaja kuomba ili tupone, umekuja kuomba ili tufe. Nikamwangalia tena, nikamwambia hapana, sijaja kuomba ili mfe. Na nikamwambia kwa sababu sina haja ya kuomba ufe, maana lazima tutakufa. Yule mgonjwa nikaona ameshikwa na pause kidogo. Unajua kuna wakati unategemea mtu akufariji ndo anakuua huko kitandani, eh? Yule mgonjwa akaniambia, wewe ni mtu wa ajabu, sijawahi kuona. Hebu niambie, mimi unaweza kunifanyia nini? Nikamjibu, siwezi kukufanyia chochote. Huyu mgonjwa akaniambia, kama utuombei tupone, utuombei tufe, huwezi kutufanyia chochote, hapo umefuata nini? Na niliposema hivyo, mama, nafikiri ni mama, alikuwa mtu mzima sana, akanifuata karibu akasema, Pastor, hapa tulipo tunashangilia, mgonjwa wetu leo ameongea hata amekaa na hatuamini, alafu wewe unavyomjibu asije akarudi kwenye hali ile, naomba uondoke. Nikamwangalia yule mgonjwa kwa kumpenda, alafu nikamwambia mgonjwa, hebu tusome kitabu cha Isaya 38. Nisikilize kwa umakini, fungu letu kuu sio hilo. Kuna kitu kidogo cha maana natamani tushare mimi na wewe leo. Hata yule unayenisikiliza nyumbani, kama uko na Biblia yako, unaweza kuchukua kitabu cha Isaya 38 na lile fungu la kwanza. Sikiliza, linasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako, maana utakufa wala hutapona. Baada ya kulisoma hili fungu, yule mgonjwa akasema, ndicho ulichokuja kufanya. Nikamwambia mimi ni mchungaji, na mchungaji leo ni msemaji badala ya Mungu. Nilichokuja kukwambia ni hiki, kifo sio shida. Halo? Kifo sio shida. Nikashangaa mule odini wote waliama wakaja kitanda kile, mpaka wagonjwa. Umewahi kuona mgonjwa ameshikiwa drip hivi na ndugu yake imening'inizwa, naye anasogea anakuja. Wote wakanijalia, niko tu hapo katikati naongea, nikawa nawaambia sijaja kusema watu wapone, lakini mimi ni mjumbe niliyetumwa kusema hivi, la kwanza kubwa analolihitaji Mungu, maana kufa lazima tufe, anachokihitaji Mungu, tengeneza maisha yako. Sikiliza, whether you like or not, you should. Lazima wote mliokuwepo hapa lazima. Mbona mpendi kusema vitu vingine vya maana kiasi hicho? Nasema hivi, mliokuwepo hapa wote lazima marehemu atarajiwa, tupungiane mkono niwaone. Haleluya, marehemu atarajiwa. Nisikilizeni niwaambie, kufa leo sio ugonjwa. Kufa sio kitu cha kututisha. Nikawa naongea na wagonjwa, nawaambia kufa sio issue. Issue ni kutengeneza maisha yetu. Maana hata nikikuombea leo utaamka, utapona, utakufa. Nikawaambia kuna mtu kwenye Biblia alikuwa anaitwa Lazaro. Alikufa siku 4. Yesu alimuita akafufuka, na hivi ninavyoongea na nyinyi amekufa. Kwa hiyo kufa ni lazima. Lakini kitu adimu ninachotaka niwaambie wagonjwa, halo? Halo? Kitu ninachotaka niwaambie wagonjwa. Hivi wagonjwa tuko pamoja? Nataka niwaambie hivi, Mungu hahitaji uponywe.
Mungu hahitaji upewe mali, Mungu hahitaji uwe na mambo makubwa. Mungu anachokihitaji, tengeneza maisha yako. Hana kitu kingine. Huyu mgonjwa alijisikia vizuri, na mimi niliogopa. Tangu nimezaliwa sikuwahi kuona mgonjwa atembei aongei. Siku hiyo aliamka akaenda chooni peke yake. Aliporudi na wagonjwa wengine tukapiga magoti na nikauliza swali, nini tuombee? Wagonjwa wote wakasema, Pastor, tuombee tutengeneze maisha yetu. Nikaomba. Nilipomaliza nataka niondoke, mama wa yule mgonjwa akaniambia, tafadhali naomba namba zako za simu. Nikaacha namba za simu nikaondoka. Ukapita mwaka na mamiezi. Siku moja nikasikia simu inaita. Napokea, nasikia mama ananiambia, rafiki yako anaumwa, anakuomba hospitalini. Sikiliza, sijui ni rafiki, maana ni simu namba mpya. Nikauliza hospitali gani? Akaniambia utaki tufahamiane. Nikamwambia maana ninakuja wapi? Hospitalini. Tutafahamiana wapi? Nikaenda, nikafika mpaka hospitalini, nikamkuta huyu mgonjwa hoi, amelala kitandani. Aliponiona alikuwa anaongea, alitabasamu, akafurahi, akaniambia, Pastor Peter, siku ile ulikuja hospitalini ulituhubiria, leo kaa hapa nikuhubiri. Unajua mchungaji ukiitwa tu kaambiwa unaitwa, mpaka njiani unaanza kutafuta fungu gani? Huyu ni mgonjwa fungu. Kwa hiyo niko njiani najaribu kufikiria naenda kusema nini kwa mgonjwa. Kufika mgonjwa ananiambia fanya nini? Kaa. Na ukisha kaa leo nataka mama yuko pembeni, yule mgonjwa akafungua fungu letu kuu. Fungua pamoja na mimi. Yule mgonjwa akafungua kitabu cha Nehemia 3:6 fungu lile la 3. Nehemia 6 fungu la 3. Na kwa msisitizo aliniambia soma yote, lakini mimi nataka lile fungu la 3. Lakini fungu la pili linasema hivi: Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakisema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambalale ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia nini? Wakakusudia kunifanyia mabaya. Alafu akaenda kwenye fungu lake mgonjwa. Halo? Wazima mko salama? Hebu nipungieni wakono wazima. Mgonjwa niko hapa na wahubiri. Mgonjwa akaendelea fungu linalofuata akasema hivi, na mimi nikatuma ujumbe kwao nikasema, hii kazi kubwa ninayoifanya mimi hata nisiweze kushuka, mbona kazi ikome hapa, ninapoiacha niwashukie? Yule mgonjwa akaniambia, Pastor, umenielewa? Nikamwambia mgonjwa nataka nielewe. Akaniambia kazi niliyo nayo sasa ni kubwa pastor mno, sitaki kushuka kitandani, sitaki kushuka kitandani. Akawa ananihubiri ananiambia, unaweza pastor usinielewe, nataka uelewe Nehemia kwa kumfananisha na Yesu, unielewe nini ninachotaka ukifahamu. Mgonjwa akaniambia tuimbe wimbo ambao nimesahau namba ila naukumbuka wimbo. Hata tuonane kule juu, hata tuonane tena. Akaimba ule wimbo akiwa amenishika mkono, na kila anapoimba anaminya mkono wangu. Anaimba wimbo kwa furaha, sauti inatoka, wakati na mimi nafuata wimbo natokwa na machozi, lakini mgonjwa ana amani, ana furaha, ana tumaini, anaimba. Alafu mwishoni ananiambia, Pastor, nilitamani wa mwisho kumuona leo huwe wewe, na ninakata roho nikikuona wewe wa mwisho. Na kuomba rafiki yangu, tafadhali, nataka nikifufuka wa kwanza kumuona uwe wewe pastor. Huyu mgonjwa alinipa changamoto tangu siku hiyo mpaka leo. Namwambia Yesu, kuna mgonjwa aliyekufa akiwa ametengeneza maisha yake. Leo mimi niko hai, lakini huyu mgonjwa anataka siku akifufuka anione. Na ninakusihi Yesu, nisaidie siku atakapofufuka nimuone. Tushukuru kwa kubwa ulilolitenda. Nini nataka niseme Wakristo wenzangu, leo duniani tumeweka vipaumbele vitu ambavyo si vipaumbele.
Watu wanakuja kwa Mungu kwa sababu wanataka kitu fulani, lakini Mungu anasema priority, kipaumbele cha kwanza. Wana mkutano mliokuwa hapa, tumia muda wako mwingi kumtafuta Mungu. Nimeuliza hili swali, hivi ikitokea Mungu anakutokea leo anakuambia kijana, omba unachotaka, wewe ungeomba nini? Sasa hivi tu hapo ulipo umekaa kwenye kiti chako, yaani Mungu aseme tu na unasikia kwamba sema nini unataka leo nikufanyie. Nini ungeomba? Mimi kwanza ningemuuliza Yesu mawili matatu moja, maana nisije nikakosea, nijue mangapi nayotakiwa niombe. Angesema tu omba unaoyataka. Ai. Nyumba za kupanga zinasumbua haki ya nani? Wanaoishi nyumba ya kupanga wanakubaliana na mimi. Labda la kwanza ningemwambia Yesu, na ningeitengeneza nyumba. Ningeambia Yesu, naomba nyumba kubwa ya maana. Alafu naambia ulisema mengi, usisahau. Nimechoka basikeli na pikipiki. Sasa nitafutie gari moja nikipaki tu washiriki waseme amen, pastor kaingia. Naendelea kumwambia Yesu, kazi yangu hii nilionayo natakiwa niwe na suti za kutosha. Naomba kabati lijae nini? Yaani ningeomba vitu ambavyo mpaka mwenyewe angeniambia haya unavipata. Na sikilizeni Wakristo wenzangu, Mungu anatuheshimu kuliko tunavyofikiria. Huyu rafiki niliyokusomea katika kitabu cha 38 Isaya, alipoambiwa anakufa aliomba. Lakini Mungu anamwambia unakufa, tengeneza maisha yako. Mungu hajamwambia hivi unakufa nikusamehe. Kufa unakufa, tengeneza maisha yako. Huyu rafiki akageuka kitandani kwake, akageuka ukutani, akaanza kuangalia ukuta, akaanza kujihesabia haki. Anaambia Mungu, kumbuka nilivyofanya mema, kumbuka jinsi nilivyohubiri, angalia namba ya watu waliobatizwa, hebu angalia ninavyojitoa kwa kazi yako. Alafu anaambia leo hii unataka uniruhusu nife. Mungu anamtuma tena nabii kwa mara ya pili. Sikiliza, Mungu anaheshimu maombi yako hata tofauti na vile yeye anavyotaka. Niwaambieni Wakristo wenzangu, umefika wakati tuangalie duniani tunapoishi ni nini tunapaswa kuweka kipaumbele. Napoingia chumbani kuomba, ni jambo gani tukio kubwa namba moja kuliko yote? Yesu anasema hivi, kwanza utafuteni nini? Na hilo ndilo tukio kubwa. Mungu anahitaji tutafute ufalme wake, na anasema hayo mengine yote. Siku moja utasoma kitabu cha Wafalme, ndio nikusaidie rafiki yangu, utasoma. Tukipata muda tutapitia kidogo. Wafalme wa pili 2 fungu la 9 mpaka la 12 na la 14. Siku moja Eliya na Elisha wanatembea pamoja. Na Eliya wakati anatembea na Elisha akakumbuka ya kwamba yeye ni rafiki wa karibu sana na nani? Na Mungu. Na anajua anapaa kuondoka. Akamuuliza Elisha, hebu Elisha niambie leo hii, omba unachokitaka nikupatie. Haleluya. Hivi Mungu akikuuliza hivyo unaomba nini hapo ulipokaa? Yuko mtu anaumwa kweli anasema mimi ninachoomba nipone. Sikiliza, la kwanza ni ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo liwe namba moja, kwa sababu upone usipone utakufa. Halo, unajua kuna injili zingine watu hawazipendi. Yaani upone usipone, tajiri maskini, utafanyaje? Nikuulize swali unayenisikiliza. Hivi we ukiulizwa leo uombe, ungeomba nini? Nini ambacho wewe ungeenda ukamwambia Yesu, mimi naomba nisaidie? Lakini nikwambie, mashujaa wa imani waliona kitu kikubwa kuliko chote duniani ni kumtafuta Bwana. Anachopoteza nacho muda Yesu leo sio hii dunia. Maana Biblia inaniambia itateketezwa. Nisikilize vizuri unielewe. Hata wewe uliyekaa hapa, Biblia inasema utapewa mwili mpya. Hebu nisikilize, sisemi utafufuka ukiwa tall, mrefu. Haki ya nani? Wewe kama ni mfupi, utafufuka ni mfupi. Hello. Yaani nisinga kutia matumaini ukaanza kujiona utakuwa wewe kama ni mfupi utafufuka mfupi. Na kama wewe ni mrefu utafufuka. Lakini habari njema ni hii, tukiwa na mwili mpya. Na ndio maana ule mti wa uzima ule Una kazi mbili, matunda tukila tunaishi milele. Majani yake inaponya ugonjwa gani? Ufupi. Mbinguni hakuna ugonjwa mwingine tutakaoenda nao, ila ni tukisogea kwenye ule mti tukaanza kula matunda utashangaa. Baadaye Adam tutakuwa tunaangaliana wote hivi, naambia Adam, Bwana Yesu asifiwe, maana nimeponywa ugonjwa wa ufupi. Halo, umewahi kusoma kwenye nishani ya nyota kuna nyota inaitwa Orion? Umewahi kuisoma ile nyota ambayo ina litundu katikati? Eti Yesu akija, mimi huyu naongea na wewe, wakati nimeipinga gravitation force na mimi najishangaa, sielewi imekuwaje, nitaanza kupanda taratibu, naenda wapi? Unajua sitaanza kuwashangaa wengine, nitajishangaa mimi kwanza. Maana tangu nitoke tumboni mwa mama sijawahi kupaa kwenda wapi? Kwa mara ya kwanza nitajishangaa tena mpaka nitajikagua, mimi nina nini leo? Maana nakwenda wapi? Taratibu. Alafu malaika wanaimba wakiwa wamemzunguka Yesu. Nenda usome kitabu cha Spiritual Prophets volume 1 chapter inayosema Delivered from the Sin. Wakati tunakwenda ndipo ninapoangalia huko juu naona malaika waliomzunguka Yesu akiwa kati wanaimba. Na niliwaambia kwenye mikutano hii, mimi sauti yangu haiko duniani ya kuimba, ila mbinguni ipo. Maana nilisema mbinguni sauti ziko ngapi? 12. Na mimi nikisogea, unafikiri nitafundisha huo wimbo? Nitaudakia na nitaimba. Na ninamwambiaga mke wangu anayeniambiaga wewe kuhubiri kutaishia duniani, namwambia mama, sikio nitakusurprise. Maana nitapiga sauti yangu ya 9. Hallelujah. Sikiliza, hata kama huimbi leo usilalamike, ya kwako ya 11. Tutapanda tunaimba na huo wimbo hatutafundishwa na mtu. Lakini habari njema naotaka nikwambie ni tutasafiri na Yesu siku 6 sayari zote alizoumba. Umewahi kufanya hiyo tour? Mimi mwenzenu waga ujinga au dhambi zina shida, nawaambiaga nikifa nizikwe na kamera. Haki ya nani nizikwe na kamera? Hili nikifika kwenye sayari wakati Yesu anaanza, hii niliumba mwaka, naambia Yesu please, sorry, can I take a photo please? Nisogee pale na wale viumbe, nimwambie hebu nifotoe. Naambia Yesu, Yesu, wewe ndio unatoa maelezo. Lakini Biblia inasema hivi, hakuna cha duniani kitakachokwenda wapi? Yaani mpaka nasemaga nikifika pale nitamwambia Yesu, tunaweza kusimama kidogo. Hata tushangaepo. Alafu Biblia inaniambia ni vitu ambavyo macho hayajawahi. Eti leo umeenda pale Mlimani City au panaitwaje? Rock City, mpaka unatutishia kwenye Facebook na WhatsApp. Maana ndo status ulizozijaza. Umekaa kwenye ngazi, umepotoa, mara umesogea mpaka tunakoma. Hiyo ni wapi? Rock City. Na vitu ambavyo macho hayashtuki. Lakini kitu ninachokwambia hapa, tangu uzaliwe hujaona, ni ushamba wa viwango vya juu. Unaona kitu ambacho hujawahi kabisa. Huyo Yesu tu mimi nitatamani akiwa hapa niwe hapa. Akienda mimi nipo tu. Mpaka wewe ananiuliza wewe una nini? Naambia wewe Yesu niache. Niache kabisa. Niache nikushangae, niache. Sikiliza, tukifika langoni pa mbinguni tutasimama, kundi zima tutasimama na kuhadisia habari ya kweli. Tukisimama Yesu ataita. Wakati huo namshangaa Yesu, nitasikia anamuita Adam. Nitaacha kumwangalia Yesu, nitageuka sasa nimuone nani? Ile ndume wanasema eti urefu wake ni futi 18. Upana wake ni 6 kwa 6, kitanda ambacho ukilala mpaka mwisho kumekucha. Hicho ni kifua cha nani? Wakati anatembea, anakuja, anatembea, anakuja, nitamkodolea macho na nitamshangaa. Yaani samanini watani zangu Wasukuma. Yaani kama niko na mke wangu nitamsikia anasema bebe. Maana si kitu cha kawaida. Na ye huyu Adamu atakapomkaribia Yesu, Yesu atamwambia Adamu ageuke atuangalie sisi. Ndugu yangu we, sisi tu wazuri kwa sababu tumezaliwa kwenye level hii. Lakini nakuhakikishia kizazi kingine wakituangalia sisi ni ugonjwa. Haki ya nani? Dhambi imetuvuruga. Unajua hapa tunaonana wazuri kwa sababu hatujawahi kuona cha tofauti. Yaani Adamu kitakachomliza akiniangalia mimi na urefu hivi, kama urefu wake ni nguzo ya umeme, mimi nikisimama kwa Adamu akinyanyua mguu mpaka niambie we sogea, ndio akanyaga. Akigeuka Adamu kwa nia nzuri tu, kwa nia nzuri, usinielewe vibaya. Kama mimi kwa Adamu ni mfupi hivyo, na wale ambao ni wafupi kweli, Hivi wao wakoje kwa Adamu? Wanasema Adamu hapo ataambiwa hivi, eti kwa tunda ulilokula ndilo limeleta hii shida. Adamu atalia na atahitaji kuanguka. Yesu atamdaka, atamkumbatia, alafu atamwonyesha mikono yake, atamwambia Adamu, hakuna haja ya kulia. Hakuna haja ya kulia mwanangu, unaona mikono yangu, kwa lile tunda ulilokula, sio wewe tu, na umati wote unaoona hapa umeokolewa. Unajua kinachofuata hapo ni nini? Ni kuingia mbinguni. Na kama kuna kugombania, mniangalie sana siku hiyo. Tusianze kuambiana wewe ulikuwa mchungaji, tuheshimiane. Mchungaji amebaki ni nani? Ni Yesu peke yake. Kama kuna kugombania, na ninajua hakuna, maana mbinguni hamna kugombania. Lakini habari njema kuliko zote ni hii, nimalizie kwa kusema hivi, eti tukiingia, anasema mjumbe wa Mungu, Mungu mwenyewe ataimba. Umewahi kumsikia Mungu akiimba? Ndio utagundua hizi sauti zetu huku tunazo shauti amina ni shida. Lakini paka ukiwa wapi? Mungu aimbe. Huwaga najiuliza hivi sauti itakuwa inatokea upande gani wakati anaimba, na wimbo utakuwa unasemaje? Wakati mwingine na assume labda ni haleluya, lakini unatokea wapi? Source yake itakuwa wapi? Wakati nasikia huo wimbo, nasikiliza, sio tu nausikia, namuona anayeimba ndiye aliyeniumba, anayejua nawaza nini, nafikiri nini. Wakati nikimwangalia sielewi nini nitakachokifanya. Hebu nikuulize swali leo, ni shawishi, una nini duniani cha kukufanya ukose? Niambie nini? Pesa. Hata uwe na mamilioni 200 utakufa na tutafanyaje? Tutakuzika. Na mkeo atatutishia. Mimi bora niende naye, mwambie nenda, uone kama ataenda. Wakristo wenzangu niwaombe, Yesu anatuambia hivi, kitu namba moja leo duniani, tafuteni ufalme wangu. Teseka kwa ajili ya hilo. Haya mengine achana nayo. Sikiliza, hauumwi wewe tu peke yako duniani, wengi wanaumwa. Sio wewe mwenye hizo changamoto, wako wengi, lakini hizi changamoto sio za milele. Kama Yesu amenyamaza uwe nayo, usipambane nayo, pambana na uzima wa milele. Sikilizeni ninapohitimisha niwaambie hili jambo. Kama kuna tatizo sio la kuliogopa duniani, ni kufa. Niliitwa na wanachuo kikuu, chuo kimoja hapo Dar es Salaam. Nilikuwa naenda na somo la kuwafundisha kutokuhofia maisha. Nikachukua boksi, ndani ya boksi tukaweka chula. Mnamfahamu chula mkubwa? Na nilifunika vizuri ile boksi. Nilipofika hapa mbele nikamwambia nani anataka hii zawadi? Wote waliigombea. Nikamuita binti moja, njoo uchukue wewe, utafungua uitoe wewe. Yule binti akaja akajua sijui kuna nini. Alipofungua kuingiza kutoa chula. We, kumbe wadada wanakimbia haki ya nani? Asikwambie mtu. Yule dada alitoka mbio, baadaye nikakamata huyo chula. Hakuwa chula, ni animation, hizi image, yani ni chula tu la kutengeneza. Baadaye nikamuita yule binti nikawa namuuliza hivi, hebu niambie, ulikuwa unaogopa nini? Mimi naogopa tu. Unaogopa nini? Kufa. Chula huyu huyu unambeba. Unaogopa nini? Mimi naogopa. Leo duniani tunaogopa. Hofu kubwa tulionao ya kifo. Ngoja nikunong'oneze. Yesu alishakufa kwa ajili yako. Wewe leo hufi. Wewe unalala. Sikiliza, unamsubiri Yesu akuite uamke. Usiogope maisha, hukujiumba. Wewe umeumbwa na nani? Ana mpango na maisha yako duniani. Hakukuumba kwa bahati mbaya. Huna haja ya kuogopa. Hupaswi kuwa na mashaka ya aina yoyote katika dunia unaoishi. Ila hofu yako na kubwa unalopaswa uogope kuliko yote duniani ni dhambi. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi sio tunaokufa leo. Hii tunaokufa leo sio mauti, ni usingizi. Ufunuo inasema hivi, kuna kifo kinachokuja. Kifo cha ngapi? Hiko ndicho kifo, hivi vingine sio vifo. Wakristo wenzangu, unapoamka asubuhi, unapolala jioni, lolote unalofanya, kumbuka Nehemia anasema hivi, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi hata nisiweze kushuka. Kazi yetu kubwa tunaopaswa kuifanya na usisubutu ukashuka ni kufanya matengenezo ya maisha yako kiroho na kufaa kuwa raia wa mbinguni. Nisikilize rafiki yangu unaonitazama nyumbani na mliokuwepo hapa. Wangapi wanaosema Mungu, nimeomba mengi kinyume na wewe, nimekuwa na shauku ya kupata mambo mengi, lakini leo niache yote na kutaka wewe. Kuna wimbo unaimbwa hivyo kama mnaufahamu, namtaka Bwana Yesu dunia. Nafikiri mnaufahamu kwenye vitabu. Niache yote Wa kwanza awe nani? Ukiamka asubuhi mweke yeye wa kwanza. Nataka nikwambie hata ukiwa mwanafunzi utafanikiwa. Biblia Nehemia anaposema siwezi kuacha hii, anazungumza mambo mengi. Ndoa ulio nayo ni takatifu, ni ajenda iliyoanzishwa na Mungu. Sikiliza, usiache kuwa mwaminifu na baba bora kwenye hiyo ndoa. Wakati mwingine shetani hutumia njia za maelewano ili akuangushe. Binti mmoja aliniambia, "Pastor, nimeomba sana nipate mume, lakini haji msabato. Sasa hivi nimempata mume wa kweli ninayempenda, lakini sio msabato." Ananiambia huyu baba ananipenda, nachotaka ananipa, maisha yake ni mazuri, lakini hamjui Mungu. Nikamwambia ajenda yako wewe ni kwenda wapi? Ng'ang'ana na mkutadha wa umilele, msubiri Mungu atakupa wa kwako. Yule binti akaenda, nikaja kukutana naye siku tumeenda wageni kula kwenye hoteli mojawapo, nikakuta na ni siku ya Sabato anafanya kazi. Ninapomuuliza ananiambia, "Pastor, ninajuta, Lightning alikusikiliza." Niwaombe wa dada mliokuwepo hapa, niwaombe wa baba mliokuwepo kwenye ndoa, niwaombe vijana wenzangu, umefika wakati mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Achana na mambo mengine, maana Mungu ukijitoa kwake na kumweka wa kwanza, yaliyobaki atafanya nini? Kwa hiyo nikuombe, kama moyo wako moyoni unasema hivi, Yesu, leo nashukuru kwa nafasi ulionipatia, na leo hii nafsi yangu imeguswa, nimeamua pamoja na machungu na madhaifu niliyo nayo, ya kwanza na la kwanza ni wewe, na ninajitoa kwako. Tafadhali simama kama ndilo hitaji lako. Na wakati unasimama, hata kama uko nyumbani unatutazama rafiki yangu, kama umeguswa moyoni na unasema nahitaji na mimi kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, nikuombe mahala ulipo usimame, maana nataka nikuombee Mungu akupatie nguvu na uwezo wa kuyaanza maisha ya kumfanya yeye kuwa wa kwanza katika maisha yako. Nisikilize, hata kama una changamoto zingine za aina yoyote, utakapomkabidhi Mungu maisha yako, yaliyobaki atayafanya. Nimuombe yule kiongozi wetu wa nyimbo, wakati anakuja mbele kutuongoza na wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 153. Kama miongoni mwetu kuna watu wanaosema, "Pastor, pamoja na hili ulilolihubiri limenigusa, lakini ninaamua leo kujitoa kuanza upya na Yesu kwa njia ya ubatizo." Hata kama uko kule nyumbani unatutazama, ninakusihi rafiki yangu, bado una uwezo mkubwa wa kuuliza kanisa lolote lililo jirani na wewe la Waadventista wa Sabato, na kanisa hilo litakufanyia huduma. Lakini kwa sasa nikuombe, simama pamoja nasi tunapoimba wimbo, na tutakwenda kuomba kwa ajili ya kuanza mianzo mipya pamoja na Bwana. Mungu awabariki sana. Uliyetuumba sote tuliosimama sasa mbele zako, asante kwa uhai na nafasi ya kusikia uliotupatia leo. Baba, ni wewe pekee uliacha kila ulicho nacho cha thamani ukaja kufa kwa ajili yetu. Yesu, unajua kabisa katika dunia hii vyote vilivyomo umepoteza isipokuwa nafsi ya binadamu. Na Baba, kama kuna kitu unakijali na kukithamini ni mwanadamu mmoja. Nami nakusihi kundi la watu hili tumesimama. Yesu, miongoni mwetu ukisema tuseme matatizo tulio nayo ni mengi Baba. Tuko watu ambao tuna madhaifu ya kiafya. Tuko watu ambao tuna madhaifu ya mahitaji ya kazi. Wako kila mmoja kwa aina ya changamoto kubwa anayoipitia katika maisha yake binafsi. Lakini leo Yesu, Nehemia anasema kazi kubwa aliyoisimamia ni ufalme wa mbinguni. Nami nakusihi Baba, kundi la watu hawa tuliosimama mbele zako, hebu tuwe Sulemani wa leo, tunapoulizwa tunahitaji nini, tukakuhitaji wewe. Yesu, tuwe Elisha wa leo, alipoambiwa na Elia, sema nini unachokihitaji ni kuombee upewe, alisema utakayompatia. Nami nakusihi Yesu, tunapoomba ufalme wa mbinguni sasa, usituache katika mahitaji ya kila siku. Kwa kadri ya mapenzi yako maradhi yetu yakashindwe katika jina la Yesu. Kwa kadri ya mapenzi yako fungua mibaraka katika kazi na shughuli tulizo nazo. Kwa kadri ya mapenzi yako dumisha amani na umoja na mshikamano katika ndoa zetu. Kwa kadri Yesu ya wema ulio nao, wafanye watoto wetu kuwa watoto bora wasiotutesa na kutuumiza na kujuta kuwa nao. Lakini zaidi sana umoja, ushirikiano, na kila mmoja amthamini mwenzie kuliko nafsi yake. Nawe ukaonekane kwa mtaa huu na kwa kila aliyekusikia na kujitoa kwako, katika jina lako takatifu Kristo Yesu tumeomba, amina.
Naam, hivyo watoto wa kanisa la Waadventista Sabato hapa mtaa wa Nyakato ndivyo wanavyoingia sasa. Na ndivyo wanavyoingia hivyo kwa shangwe kabisa, wakisherehekea huduma ya makambi.
Watoto hawa wamependeza na tisheti zao zilizo na ujumbe wa moto wao wa kambi uliokuwa unasema, niwe shujaa wa maombi, uwe shujaa wa maombi.
Naona walimu hapo wanawapanga watoto ili watoe programu yao. Hatujajua ni programu ipi, lakini mtazamaji endelea kubarikiwa na matangazo haya. Hawa watoto tuwaone wanabarikiwa na nini. Nipo na mwinjilisti Magoti hapa. Tunaangalia programu ya watoto. Yeye ataeleza kwa ufupi tu kwamba kwa nini umevaa watoto hivyo vitu kichwani, hatujajua, lakini atatueleza yeye. Hebu tueleze ni nini hicho watoto walichokivaa, ni inaashiria nini?
Kwanza ninamshukuru Mungu katika kuwepo kwenye kambi hili la Nyakato. Hicho ambacho watoto wamevaa kichwani unaweza ukaitafasiri katika tafasiri nyingi, lakini moja ya tafasiri yake ni kama taji ambalo limewekwa kichwani likiwa linaonyesha ufalume. Kwa namna moja unaweza ukatafasiri kama ufalume, kwa sababu ukienda katika historia ya zamani wafalume wengi walikuwa wanavaa kofia kichwani, kofia ya dhahabu kama unavyoona ina muonekano wa dhahabu, inaonyesha kwamba ni ufalume wenye nguvu. Sasa watoto, Yesu mwenyewe anasema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu mfano wa hao ufalume wa Mungu ni wao. Kwa hiyo watoto wanaandaliwa kama wafalume ambao watakwenda kuuteka ulimwengu ujao ule ambao Yesu anatuandalia.
Nini kinaendelea sasa hivi hapo?
Sasa hivi ni programu ya watoto inayoendelea. Utafahamu ya kwamba wakati kambi la watu wazima lilipokuwa linaendelea na kambi la watoto nalo pia lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo sasa watoto wana saa moja ya kuwaonyesha wazazi na watazamaji ni nini ambacho walijifunza.
Lakini nimeona kule kumbe kuna watoto wengine. Kumbe ni wengi.
Yaani kweli watoto Nyakato hapa ni wengi sana. Nimehudhuria makambi mengi, ninashangaa idadi kubwa ya watoto walioko hapa. Lakini tu ni kwamba mimi nilikuwa naendesha vipindi vya asubuhi, inaweza ikawa ni moja ya chanzo cha kufanya watoto kuwa wengi, na tuliamua kila siku asubuhi tunawaombea watoto, na tulikuwa na watoto kila siku zaidi ya watoto 200.
Watoto. Walimu wametangulia mbele. Kama unaona hao wote watu wazima ni walimu wao, walikuwa nao takriban ya wiki nzima. Hebu tubarikiwe pia. Programu ya Mungu kwanza. Pengine unatafasiri vipi Mungu kwanza?
Kwanza ndani ya kanisa letu sasa hivi ndio moja ya kauli mbiu ya kwamba tumpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kila kitu. Kwa ndicho ambacho watoto wanajaribu kutukumbusha ya kwamba Mungu wetu awe ni wa kwanza kwenye kila kitu.
Sasa hivi wanaenda kutuimbia wimbo wa Mungu kwanza watoto, hebu tuwasikilize.
Tafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza, hayo yote mengine baadaye. Mungu kwanza, aha, Mungu kwanza. Anasema Bwana wa majeshi, tutafuteni ufalme wake, nayo haki yake, hayo yote tutazidishiwa. Kanisani, mashuleni na nyumbani, Mungu kwanza, mengine baadaye. Safarini, mashambani na kazini, anasema Bwana wa majeshi, tunaposoma, tunapocheza, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Sasa hii program ya watoto inahitaji kutugeuza ili tumpatie Mungu nafasi ya kwanza na mengine yote yaweze kufanikiwa.
Hebu tuone hapa wana program ya push. Tuone watoto hawa wanatoa program ya neno push. Hebu sikilize.
Push, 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 yes. Push, push, push. P for pray, U for think, S for something, H for happy. Push, yes, push, because our prayer is the weapon to Christians. Hallelujah.
Hivyo ndivyo namaliza program ya neno push. Kwa faida ya mtazamaji ambaye hakujua Kiingereza, neno moja tu ambalo umelikumbuka pale.
Ya kwanza wanajaribu kutafasiri neno push ya kwamba pray until something happen, ya kwamba omba mpaka kitu fulani kiweze kutokea. Wanasisitiza juu ya maombi ya kwamba kwenye maombi kuna nguvu. Maombi yanasababisha kitu fulani kiweze kutokea. So watoto wanahitaji sisi wazazi na watu wote tuwe ni watu wa maombi.
Naam, naona watoto wametoa kitu kingine tofauti kabisa.
Ya watoto wanajaribu kuelezea juu ya uwezo wa Yesu katika kuukomboa ulimwengu, ya kwamba hakuna sababu ya wewe kupotea dhambini wakati Yesu alishakuja kama zawadi ya ukombozi wetu. Ni wewe tu kumpokea yeye, kumkubali yeye, na maisha yako yatabadilishwa.
Naam, huyo ni Mwinjilisti Magoti. Sasa tuone watoto wanaenda kutuimbia wimbo unasema ukingoni mwa Yordani. Mbarikiwa na matangazo haya. Naam, naona na waimbaji kwaya vijana hao kutoka Nyakato, nao wanafuatizia huduma hii ya watoto, nao wakimtukuza Mungu wakiungana na watoto wao hawa kutoka kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nyakato. Naam, wanamsifu Mungu. Watoto ndio jadi yao, yani bila hivyo haiwezekani. Ndio. Inapendeza kwa kweli. Tutumie ujumbe wako mfupi kupitia namba zinazopita chini ya runinga yako. Useme umebarikiwa vipi na huduma hii ya watoto.
Watoto wamefanya utambulisho mzuri wa mambo mbalimbali juu ya Mungu. Mimi nimebarikiwa sana. Ninaendelea tu kuweka wito kwa wazazi kuwafanya watoto wao waweze kuhudhuria katika programu hizi. Ni kweli kabisa, dunia tunayoishi leo sio dunia njema. Mambo yameharibika, dunia imechafuka. Sasa wazazi wasipowapeleka watoto kanisani, matokeo yake yatakuwa ni mabaya sana.
Ndio.
Binafsi nimebarikiwa na nimesikia wivu, kwa nini watoto wangu hawako hapa?
Ndio.
Nilitamani watoto wangu wangalikuwepo hapa, lakini basi kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wanenaji wa makambi haya, sikuwa na nafasi ya kuwaleta watoto.
Unawashaurije wazazi wa makanisa, maana hapa tunazungumzia makanisa yote ambao hawashughulishi watoto wao kuwapeleka makanisani?
Binafsi kwanza ninawaonea huruma sana, lakini pia ninaweka wito ya kwamba wazazi wote wekezeni kwa Mungu, wafanyeni watoto wenu kulipenda kanisa, nunueni uniform za watoto, wapeni nafasi wahudhurie, msiwabane sana watoto, wajifunze.
Sawa sawa.
Tazama watoto wanavyofurahi, wanashangilia wakiwa juu ya madhabahu ya kanisa. Nataka nikwambie hii kitu watoto hawataisahau kwenye maisha yao.
Sawa sawa. Pengine tuendelee kubarikiwa mtazamaji, tulikuwa tunakuletea matangazo haya. Tulikuwa na Mwinjilisti Magoti ambaye ni mwinjilisti wa kimataifa, sio kitaifa tu, wa kimataifa. Tulikuwa naye hapa tukiteta mawili matatu.
Basi tuburudike wote. Na mtazamaji wa Star Religion, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Tumebarikiwa na matangazo haya ya watoto. Tulikuwa mimi na Mwinjilisti Magoti tukihakikisha huduma ya watoto inakwenda kwa uzuri kabisa. Natumaini umebarikiwa sana. Kwako wewe sasa Mwinjilisti Magoti, unadhani umebarikiwa vipi na watoto hawa na huduma ya siku nzima ya leo?
Kwa kweli ninamtukuza Mungu sana kwa kile ambacho watoto wamekifanya.
Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo ya kwamba huduma hii ya watoto ni huduma ambayo ndani yake ina mafundisho makubwa sana. Na mtoto akipata msingi wa namna hii, nataka nikwambie ya kwamba hawezi kuuacha hata kidogo. Atakuwa nao, atatembea nao, ataishi nao. Mimi mwenyewe ni matokeo, kwa sababu mama yangu alikuwa ananipeleka kanisani nikiwa bado mtoto mdogo sana, na nimekuwa nikifanya kazi hizi. Nimeona mkono wa Bwana mpaka leo katika utu uzima wangu. 75% ya muda wangu ninatumia kanisani.
Sawa sawa.
Japokuwa nina elimu nyingine ya mambo mengine, lakini muda mwingi sana ninautumia kanisani. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo wazazi wangu walitoa hiyo nafasi kwa ajili yangu. Wazazi wote ninapenda nitoe wito ya kwamba muwalete watoto wenu kanisani. Kuna faida, kuna raha ya mtoto wako kukua ndani ya kanisa.
Ndio. We kama ulikuwa leo tulikuwa ma MC kwa nyuma. Nadhani hebu mwambie mtazamaji kwa kama mtangazaji na wewe nakukabidhi mic.
Mpendwa, napenda nichukue nafasi hii kukwambia ya kwamba Yesu anakuja haraka sana. Chukua nafasi hii ya kumpokea Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Nawe mzazi, umeangalia namna ambavyo watoto wanamtukuza Mungu. Hebu wafanye watoto wako kuja kanisani, wekeza kabisa kanisani, na hakika utamshangilia Bwana. Mungu akubariki sana.
Asante sana mtazamaji, sisi ndivyo tunaondoka hivi na watoto, ndivyo tunavyohaga hivyo, pole pole hivyo ndivyo tunaondoka mtazamaji, na unavyoona huku watoto wanaondoka na mimi ndivyo hivyo nakuaga sasa. Tukutane tena katika kipindi kingine. Bye bye, kwani mdogo mdogo tu hivyo hivyo. Bye bye, bye bye. Bye.
Unafikiri nini ilipokuwa katika ndoa yake alipokuwa na hivyo na walimu wengine pia wakishuka katika hizi ngazi.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu, tangu lilipoanza, lilipo, liendako, linasonga mbele. Mahubiri pia nyimbo nzuri, utasikia Star Religion. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu, tangu lilipoanza, lilipo, liendako.